Now, the military has come under criticism of a brutality meted on locals of Elwak in Mandera County. One person is said to have died while 17 others were injured in an operation that saw houses torched and livestock burnt rather. This was after the Kenyan military found an IED on Elwak Kutollo Road. Locals are in a dilemma as they claim to be both victims of the outlawed al-Shabaab terror group and security personnel. Now, Tobias Chanji was in Mandera and filed the following report.
42-year-old man is fighting for his life at Elwak Referral Hospital. He claims to have been mercilessly beaten by military officers. But no sooner had we left than we heard that the man had succumbed to internal injuries. At the same hospital, two nurses from a local dispensary are nursing injuries inflicted by clubs. They give an account of what happened on that fateful day that happened last week at Dabasiti village.
Wakatuzunguka na wakatuambia mkae chini. Vile tulivyokuwa tuko kwa kazi, wakatuambia tukae chini. Tulivyokaa chini, wakatubeba, wakatutoa nje. Wakatutoa nje, wakatupeleka kwa uwanja. Mwanzo hapo wenyewe walitupiga makofi. Walisema kaeni chini, wakatupiga makofi, wakatutoa hapo, wakatupeleka kwa uwanja.
Wakatuambia nyinyi ni kina nani? Tukamwambia sisi ni daktari hapa, mimi ni nurse, huyo ni nutrition. Tukamwambia leteni ID, tukaonyesha ID yetu. Wakatuambia sasa twendeni. So tukaenda tukapelekwa mbele ya umati kwa barabara, tukakalishwa hapa, tukaambia watu watoe nguo, tukatoa, tukalala, wakapiga watu, then baadaye tukatola, wakatuweka hapo mbele ya watu, wakatuchapa na ile fimbo ya Masai na bokora.
Sasa mimi ni watu wa Dabasiti, unapigwa na ni polisi ya serikali ya jeshi ya Kenya. Sasa hiyo shida ni mingi, damu yangu yote imeenda.
Amebeba pesa nyingi sana, na serikali tuhurumie sisi. Kama nateswa raia bila hatia sio mzuri. Saa hii sio wakati wa ukoloni, sisi nateswa.
The hospital superintendent says a total of 17 patients were registered at the hospital for medical attention. Luckily, there were no deep fractures.
They were having several types of injuries. Of the 17 patients we received, majorly the major injuries were actually soft tissue injuries, which they attained from the beatings and the canes. Of the 17, we admitted 3 patients who were actually very weak. One had a deep cut wound on the forehead, and another had injuries to the chest.
The security personnel who spoke to KTN in confidence said the al-Shabaab militants have been planting IEDs on the road each single day, targeting them. The area chief says they have also fallen victim and that they have been providing information to the relevant authorities, which has not been acted upon.
Al-Shabaab tunasumbua sisi kwa Dabasiti sub county ya Elwak sub county. Ndio sasa tulihangaika mara mingi sana, tukalialia. Baadaye atalipua gari kadhaa, mara kadhaa, sio mara moja, mara mbili, mara tatu, mara mingi sana. Lakini watu wanatoka kutoka ng'ambo, mnaingia Kenya, mnachafua Kenya jina yake.
At Kobo village, another affected area, only one house stands after this elderly owner stood firm and locked himself inside. Other houses were torched and livestock burned.
Bishaan waan itti dhugnu hin qabnu. Sagalee waan soorannu hin qabnu.
He reminisces the events of that fateful day with heavy emotions.
Gaddeema warri iskareen keenya arma gayyaatee kana gaafatin.
Analalamika ya kwamba saa ile alikuwa huku, majeshi wa Kenya wakafika, wakaanza kutetekezea na kuchoma nyumba. Pia kwa hiyo harakati ambayo wanachoma nyumba, yeye akaanza kuzushana na watu mpaka karibu mchape yeye mwenyewe. Alafu wakaanza kuchoma nyumba na pesa zake zote ambaye iko kwa nyumba.
The leaders say the matter is getting out of hand and they have threatened to sue the government.
We are asking the government to compensate these families with immediate effect so that we do not have escalation of the The animosity between the military and the villagers who should be working hand in hand.
Sentiments shared by human rights body Haki Africa, which says this should not be happening in this time and age.
Tunadai na tunataka kuona hatua zikichukuliwa haraka iwezekanavyo ili wale waliohusika waweze kufikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo na wananchi wapate haki yao.
For now, the affected locals have to beg the leaders to provide with them the basic needs.
I have given them a few roofing sheets and some trusses for timber that they need to start recollecting their lives and starting from scratch. We are also going to give some livestock to those who are affected badly. We are told also that they have lost money, but this we cannot confirm.
This is the real situation at Kobo village in Mandera County, and I'm standing before one of the structures that was destroyed by security apparatus, with locals now saying they have nowhere to turn to. Tobias Chanji, KTN News, Mandera County.